Asante sana mtangazaji wetu kwa habari nzuri kwamba leo ni siku ya radio duniani. Ni kitu kizuri. Kwanza niseme nini? Niseme kuweka siku ya radio duniani ni namna mojawapo ya kuleta hamasa, kuwarudisha watu kukumbuka kwamba kulikuwa na wakati radio haikuwepo. Kwa hiyo radio ina historia yake, imekuwepo kwa wakati mwafaka, ilianzishwa kwa wakati mwafaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu ambao wamejaliwa vipaji mbalimbali vya kugundua. Radio ni nini hasa? Tunaweza tukaja na maswali mengi na tafsiri nyingi. Nachojua kwa haraka haraka ni namna fulani ya kupeleka habari na habari kupokelewa. Kwa hiyo hapa tunatumia maneno kama transmitter na receiver. Kwa hiyo mtu anakuwa mahali, anaongea, anapeleka habari. Ni mazungumzo ambayo kama tumesema kauli mbiu ya radio duniani mwaka huu 2019 ni mazungumzo, ni uvumilivu, ni amani. Unapopeleka mazungumzo ya aina yote yale, kwa yeyote yule anayapokea, yanaweza yakazaa matunda au mazuri au mabaya. Sasa yakizaa matunda mazuri, tunamwambia Mwenyezi Mungu asante, anapata amani moyoni. Mazungumzo haya hayo ukiyapeleka, yakipokelewa vibaya, yatazaa kidogo matunda ambayo sio mazuri. Hapo tunasema ni kuvumilia. Lazima tuvumiliane, lakini lazima habari itoke. Nikirudi kiteolojia, Mama Maria alipeleka habari njema kwa Elizabeth alipomwendea. Alipata habari kwa malaika, malaika alimpa Maria habari. Kwa hiyo ni mazungumzo yalikuja, wakaongea naye. Ile habari kidogo ilikuwa ni nzito. Maria akaipokea, akakubali, akasema liwe kwangu kama ulivyosema Bwana, na akaa na amani moyoni. Akaenda kwa Elizabeth binamu yake. Elizabeth kumuona tayari hizi habari njema zikazidi kumpa neema na baraka. Kwa hiyo tunaweza tukasema Maria kwa namna moja au nyingine, kitendo cha yeye kutoka nyumbani kwake kwenda kwa Elizabeth ni kupeleka ile habari. Kwa hiyo radio kupeleka habari ni mazungumzo. Tumsifu Yesu Kristo.